Leo ndugu yangu, katika hadithi ambayo amepokea Abu Huraira radhiallahu anhu, iko katika Sahih al-Bukhari, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila wa man yaba ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullu ummati, umma wangu wote, yadkhuluna aljanna, wataingia katika janna, illa man aba, ila yule ambaye yeye mwenyewe atakataa kuingia katika janna. Masahaba walishangaa wakamuuliza, Rasulullah, kuna yoyote ambaye anaweza akakataa janna? Akasema naam, man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii mimi huyu ataingia janna. Wa man asani faqad aba, na yule ambaye atakayeniasi huyu atakuwa amekataa kuingia janna na makazi yake yatakuwa katika moto. Ndugu zangu, pepo iko wazi kabisa. Naamini yoyote ambaye atakayekuwa na taa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi ajue kwamba kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho yake huyo mtu atakuwa ataingia katika janna. Lakini kinyume chake atakayemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallama ajue kwamba atakuwa ameikataa janna yeye mwenyewe kabisa kwa utashi wake. Tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama ili tuingie katika janna, na tunamwomba Allah tujalie katika janna tuwe pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama.